Ushindi katika kila mechi.
Tunaweza tukasema kwamba hii Simba bado sana.
Bado. Bado. Asante.
Hii tumevuka. Mwache mwenyekiti peke yake.
Bado hujamaliza? Mwenyekiti, hii inaingia kwenye historia miongoni mwa miaka ambayo Simba imefanikiwa kwenda nusu finali ya michuano ya kimataifa. Wewe ukiwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, ni kwa kiasi gani kwanza kwako haya ni mafanikio makubwa?
Haya sio mafanikio ya kwangu mimi. Haya ni mafanikio ya wanasimba wote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kupata mafanikio haya tukiwa pamoja, na hii inaweza ikawa ni zawadi kwa wale wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki mwaka 74, mwaka 93 timu ilifika nusu finali. Kwa hiyo tunashukuru kwamba na sisi katika era yetu tumefanikiwa, tumeweza kuingia nusu finali, lakini dhumuni letu sisi nusu finali. Dhumuni letu sisi ni kufika finali na hatimaye kuchukua kombe. Kwa hiyo bado tunayo safari ya kwenda. Tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mechi zinazofuata tutafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunashinda.
Kulikuwa na mipango mingi sana ambayo mlizungumza na kauli nyingi mlizitoa kwamba mna safari hii mnapita. Kila kitu kimeenda kama ambavyo mlipanga kwenye mikutano yenu.
Haihusu kwamba tulipanga, kwa sababu hatuwezi kujiandaa kwenda kushindwa. Sisi tunaandaa kushinda na kushiriki mashindano yote. Sasa ukiniambia kwamba wakati tunaanza mashindano hayo tuwaambie washabiki wetu, wanachama wetu na wapenzi wetu hatuwezi kufanikiwa, hiyo haiwezekani. Sisi tunachosema kwamba tunaenda kushiriki. Tukifaulu tunamshukuru Mungu kwamba tumefaulu. Tukishindwa tunajipanga upya kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mengine yanayokuja. That is football industry. Huo ndo mpira jinsi ulivyo. Sisi huwa hatutembei na matokeo mfukoni, wala huwa hatutishi watu, hatulaumu watu, wala hatutukani watu. Sisi tunashughulika na mambo yanayotuhusu. Wanaoshughulika na mambo yasiyowahusu hiyo ni wao, tunawaachia na Mungu wao.
Mwenyekiti, wako ambao walizungumza kwamba inaweza kuwa hii ni ngumu sana kwa Simba kupita. Mmewajibu sasa?
Haya, si ngoja nikwambie kwanza. Hili swali unalirudia tena. Simba haiko kwenye kushindana na mtu yoyote wa hapa ndani. Simba inajiandaa kushiriki mashindano ya kimataifa, na utaratibu wetu ni kwamba sisi kwenye mechi za kimataifa tunajipanga wenyewe, tunashiriki. Wale ambao wanaona kwamba wanaweza wakashiriki, wanaweza wakafanya fitna, wanaweza wakafanya ila, huwa tunamwachia Mungu, lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa.
Mwenyekiti,